Wewe na ufupi wako ukibeba mimba utafikiri gari la mkaa. Lakini bado hujapata hata jina moja. Toro anabaki tu kusema na watoto watatu, mmoja tuliza mwaka, mwingine mwaka. We Toro wewe, muone kwanza. Kwa hiyo wanaume, yani tufike mahali wakati mwingine akili ziturudie japo kidogo, robo kasoro nusu, angalau tupate akili. Ukiwa na akili hutamdharau mke wako kamwe, utamheshimu mno. Amekupa heshima ya juu, unaonekana mtu katikati ya watu kwa sababu amebeba mzigo. Barikiwe sana. Una watoto? Oh, barikiwe. Kumbe wewe kweli unaufahamu muziki. Sasa sisi ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angeshuka, ningemwambia mzee fanya ukarabati somewhere, nimesahau jina, ili mimba inapokuja ingie double, iwe mwanaume pa mwanamke pa, wote mnapata kwa wakati mmoja, wote mnalea mimba kwa wakati mmoja, wote mnaenda leba kwa wakati mmoja, wote mnaonja joto la jiwe. Mwanaume analia, mama yuko, wote mnasikia muziki. Alafu mkitoka leba ndio muulizane kwenye korido, hai hai, umejisikiaje? Sema muziki huu sijawahi kuona. Muulize Mwakisu tunaongeza mwingine lini? Utasikia wanatosha, hali ngumu. Hali ngumu, umeonja joto la jiwe. Lakini wamama wanaoteseka, sisi hatushiriki hata nusu. Mheshimu mkeo, mheshimu mke wako, na ninajua huwezi kumheshimu kama Yesu hayuko ndani yako, kama Yesu hajakubadilisha. Ndio maana tunataka mpe Yesu maisha, uokoke leo, Yesu akuweke sawa. Wewe unaenda hospitali unakaa kwenye benchi kama unasubiri basi. Ukiona nguo nyeupe unamuuliza, hoya vipi? Vipi? Wenzetu Uingereza wameenda mbali kidogo. Nilipoenda huko wanasema siku ya mama kujifungua, babu nakaa hapo. Umuone mkeo anaponusurika kufa. Tuone kama utampiga tena mangumi na mateke. Tuone kama utafika mahali utamdharau na kumwambia kusanya kila chako. Tuone kama utampa heshima. Mwanaume uko hapa kuanzia leo, kama ulikuwa unamnyanyasa mkeo, ukifika nyumbani kapige magoti, mwambie mke wangu nisamehe, nimekunyanyasa yatosha. Leo nimepewa akili, leo nimezinduliwa, akili zangu zimepata akili, nilikuwa nakudharau. Mheshimu mkeo. Na nyie watoto, tunapoongea hapa mateso ya mama yako, maana yake na wewe mheshimu. Ndio maana kuna tubinti mnadhaa kwa mateso kwa sababu unadharau kwa mama yako. Mungu anasema ngoja nikuonyeshe na yeye alivyopata tabu na wewe. Mheshimu mama yako, mheshimu mno. Wamama shikamoni, wamama wote wenye watoto shikamoni, wamama wote wenye watoto shikamoni. Kwa sababu wakati mwingine mumeumizwa na waume zenu, mumeumizwa kwa kiasi kikubwa, pamoja na mateso yote hayo. Eti anakuambia huna kazi ya kufanya nyumbani, eti anakuambia wewe ni mzigo kweli. Baba mmoja nikamwambia, kwa nini msibadilishane? Wewe chukua kazi za mama, mama chukue za kwako. Nikamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi nauza duka. Nikasema yes, huyu dukani ni kutaja bei. Basi umpe mama ataje bei. Wewe uamka asubuhi upige deki, ukusanye vyombo, ufue nguo, ukachote maji, utafute matembele, upike, usonge ugali, umpelekee chakula, unaifanya kazi ngumu ya kutaja bei, urudi tena ukusanye watoto, waogeshe, ukatandike kitanda. Yule baba akasema, zote hizo nitaweza. Sasa utashindwaje?
Tusamehe vichwa vyetu, anavijua Mungu mwenyewe. Ndio mwenye siri ya vichwa vya wanaume. Usifikiri mpaka Mungu akasema si vyema huyu akae peke yake. Alimuona. Alimuona. Yawezekana hata matunda alikuwa ananyemelea, nyani wakidondosha ndo anaokota. Yawezekana akasema hey, hey, si vyema wewe peke yake. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wamama mnaombea muda uishe haraka, dozi yenu inakuja. Naomba tusimame. Simama mahali ulipo. Dozi imekulemea nini? Simama. Simama mahali ulipo. Mkutano wote tulioko kule mbali, sogea, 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 tufanye maombi kwa ajili yako. Nataka nikuombee, nataka nikuombee. Hebu tusogee mwisho kwa rafiki yangu hapo. Tusogee wote, tujivute kabisa. Nataka nifanye maombi haya. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili ya watu. Mungu amenipa neema ya kuomba kwa ajili yako. Mungu amenileta hapa sio kwa bahati mbaya. Kuna vitu nataka niombe kwa ajili yako ili maisha yako yabadilike, maisha yako yapone, maisha yako yawekwe sawa, maisha yako Mungu ayaweke vizuri. Hebu sogea wote tulioko huko, sogea, sogea tufanye maombi haya. Nataka niombe kwa ajili yako. Wewe unayesema mchungaji, nimekuelewa. Unasema mchungaji, nimeelewa ujumbe huu, umegusa maisha yangu. Naomba uniombee mchungaji. Kweli nimeguswa na mahubiri haya, yamegusa maisha yangu. Utafikiri umeniona, utafikiri umekuwa nabii. Ni kweli tumekuwa manabii wa Bwana, maana ametuletea ujumbe wa kinabii uliogusa familia yako, uliogusa maisha yako ya kila siku, uliogusa maisha yako. Viko vitu niongea hapo utafikiri mtu amenisimulia. Viko vitu naongea hapo utafikiri kuna mtu ameniambia. Ni kwa sababu Mungu amekujali, Mungu anakupenda mno, ndio maana amekuleta kwenye mkutano huu. Nami sitaki uondoke vile ulivyo. Nataka nikuombee. Inamisha kichwa chako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Wewe unayesema umesikia ujumbe huu, umegusa maisha yako, umegusa maisha yako vile ulivyo, unasema tukuombee. Neema ya Mungu ije juu yako, neema ya Mungu ikubadilishe, akufanye kiumbe kipya kuanzia leo. Hata kama ukunyosha mkono, hata kama ukunyosha mkono, lakini nataka tuombe kwa ajili yako. Na wewe sogea, tufanye maombi haya. Sogea na wewe, sogea hata kama ukunyosha mkono. Njoo, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele tufanye maombi. Kimbia hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Kimbia hapa mbele, ni nafasi yako nzuri. Njoo tufanye maombi haya. Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa, Mungu yuko hapa ili kukusamehe, ili kukuponya. Umeteswa kwa muda mrefu, shetani amekushambulia, shetani ameharibu maisha yako, lakini yuko tayari sasa Yesu kukuweka huru, kukuponya, kukusamehe.